Toka ndani Claudio. Hebu nigie 10,000 hapo. Nigie 10,000 hapo. Au tafuta 10,000 chapu ulete hapo. Lete. Toka mimi nimeanza kazi, shika dada. Mwaka 2013 sijawahi kutana na mwandishi anauliza swali anajenga na fact kama huyu dada. Pigeni makofi. Huyu kauliza kibudu swali lake jadu vibudu. Huyu kauliza swali gani wewe? Chalisahau. Huyu amekuja na fact, amejenga swali mpaka na namba anakupa. Uko media gani dada? Times FM. Yanga TV tunataka tusajili mwanamke kwenye idara yetu. Nitaanza kuangalia kwa umakini. Umenifurahisha sana. Sisi kwenye michuano ya kimataifa tumeweka rekodi ambayo tukijifananisha na wengine bado si ni bora, tukijifananisha na wenyewe kama Yanga bado ni bora zaidi. Miaka 25 iliyopita kabla ya uongozi wetu kuingia madarakani, Yanga ilikuwa inacheza hatua ya makundi kwa miaka sio 20 na inacheza hatua ya makundi. Uongozi wetu huu umeingia madarakani, tumepiga makundi back to back mara tatu. Sio tu Yanga kufanya hivyo ni rekodi, Tanzania hakuna timu imepiga makundi back to back. Sio unaingia Champions League leo, kesho uko shirikisho, kesho Champions League. Kucheza Champions League back to back mara tatu ni Yanga pekee. Lakini pia tukafika mpaka hatua robo finali. Ni rekodi ambayo tumezijenga kwenye taasisi yetu na tunajivunia nazo. Lakini kwenye ligi pia tuna rekodi mbalimbali. Kwa mfano tuna rekodi ya unbeaten mara 49 tuliiweka, ambayo hamna timu imefanya hivyo. Leo tumeweka rekodi hii ya kufunga goli nyingi kipindi cha kwanza. Kwa hiyo the more timu inakuwa kwenye ubora, uongozi unakuwa makini, uongozi unakuwa bora, kila kitu kinakaa kwenye mstari. Kwa hiyo mimi naamini, wala nikawaambia msijisumbue kuandika rekodi za Yanga sasa hivi. Bado yako mengi mazuri hamjayaona, na inshallah tunavyozidi kucheza mtaendelea kuyaona na kuenjoy. Nauliza swali lako, swali lako uliza.
Nimeona umezungumzia kibudu. Ndio kile ni kipi unachokizungumzia yeye? Watu wana kibudu, kibudu kipi?
Tumpe nafasi jamani, msimtenge.
Umesema wewe ALLY Kamwe.
Nimesema hivi hivi karibuni nimeona kuna watu wameanza kuiga activation za Yanga. Lakini sisi tunafanyaga vile kwa mkakati maalum. Hatufanyi tu shughuli ili mradi shughuli. Ndio maana hata kwenye familia yenu kuna shughuli zinafanywa baada ya matukio maalum na kuna matukio yanatokea hamnaga hata shughuli. Umeelewa? Sasa sisi baada ya kuwa tunatambaza supu wananchi wana enjoy na huwa tunazitoa tunapotafuta ubingwa. Katikati hapa nimeona kuna timu nyingine zimehamasika pia na wao kula kula. Sasa baada ya kuhamasia kula kula, wakaenda kutafuta nyama ambazo kimsingi ni vibudu. Nilipata bahati ya kuona kichwa kimoja cha kondoo cheusi. Yaani katika maisha yangu sijawahi kushuhudia mnyama anachomwa. Yule mnyama kweli alikufa yule. Maana alikuwa kama na kisununu hivi, kapigwa moto kawa mweusi kama jivu. Wamelisha watu. Mechi iliyofuatia kesho yake uwanja ukawa tupu, watu wote wako hospitali, kila mtu ameshika tumbo. Zikatembea flyjin Arusha nzima.
Alikuwepo.
Ulikuwepo? Haya, wewe ulipona ponaje?
Sasa wewe
Ah, wewe ulipona ponaje? Si ulikula au jala?
Nimekula.
Ulikula? Dawa zako?
Dawa gani?
Wewe dozi hujaandikiwa?
Wale walikuwa wamechinjwa wale tu kwa macho yetu tunaona.
Ah, kwani kibudu akichinjwi baba? Kinakuwa kishatangulia mbele za haki, alafu unakiongezea kisu, ndio kibudu iko.
Lakini sasa kuna tofauti. Nyie mnachemsha, wao wanachoma.
Sasa ndio sisi tunachemsha kitu halali she. Hata ukinywa supu una enjoy. Sasa, kwa kile kichwa nani alikileta kile? Kile kichwa alikileta kile. Kile cha kondoo, cha mbuzi.
Maigizeni jamani. Oye maigizeni jamani.